Jitihada za kutangaza utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo mama ameanza, amefanya Royal Tour, amerekodi kwa maana filamu hiyo itaonyeshwa nchi mbalimbali duniani, lakini na sisi kama Young Africans tukaona tumuunge mkono kwa vitendo, tukaamua katika bega letu moja ambako huwa wanakaa wadhamini, tukaamua tuweke tangazo la utalii wa nchi yetu kwa kutangaza mlima Kilimanjaro na visiwa vya Zanzibar, kwa maana kwamba kwenye mechi zetu za kimataifa probably na ngao ya jamii tutavaa mkono wa kushoto kukiwa na beji ambayo inasema Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Kwa hii tumeifanya kwa kujitolea kama klabu, lakini kama mchango wetu katika sekta ya utalii hapa Tanzania, lakini kama nilivyosema katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kutangaza utalii wa nchi yetu. Tumesema Young Africans tunamsupport mama Mheshimiwa Rais, tunaisupport Wizara ya Maliasili na Utalii na Bodi ya Utalii katika kutangaza hili jambo bure kabisa kwenye mataifa ambayo tutakuwa tunaenda kushiriki michezo ya kimataifa.
Hii ina maana halisi ya Yanga ni timu ya wananchi.
Ya, hii ina maana halisi kwamba Yanga ni timu ya wananchi. Kuna mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya huko chini kusupport maendeleo ya nchi yetu, lakini kusupport vitu mbalimbali katika nchi yetu kupitia wiki ya mwananchi na mambo mengine ambayo tumekuwa tukiyafanya, lakini hili limekwenda specific kabisa. Kutoka kwenye Royal Tour ya mama tumeona tuingize mkono moja kwa moja kwa utalii wa kimichezo. Lakini pia tunawashukuru serikali kwa maana kwamba na wao wameona ili tuweze kutangaza zaidi michezo, basi kila baada ya mchezo wa Simba na Yanga wataandaa utaratibu ambao utatufanya viongozi na wachezaji kwenda kwenye moja ya mbuga za wanyama kutalii, kupiga picha na mambo mengine, ambapo peji zetu za klabu zetu hizi mbili zitakuwa zikisema tuko wapi, zikitangaza, na hizi peji zinafuatiliwa na watu wengi sana.
Leo usiku mnaanza safari ya kuelekea Nigeria. Mpaka hivi sasa mipango ulizungumza juzi kwenye Sports Extra kuhusiana na mipango ambayo inaendelea na namna ambavyo viongozi pamoja na wachezaji wamefanyiwa vipimo vya uviko 19. Labda safari hivi sasa imesalia masaa kadhaa kwa ajili ya safari ya kuelekea Nigeria. Mipango iko vipi na mipango kuhakikisha kwamba mchezo huo matokeo yanapatikana, Young Africans isonge mbele katika michuano hii ya CAF Champions League?
Kwanza mipango ya kuhakikisha kwamba tunapata ushindi iko vizuri. Tumejipanga vizuri, mwalimu amefanya marekebisho makubwa sana kwenye kikosi, kwa maana sio marekebisho, tuseme masahihisho kwenye kikosi kuhakikisha kwamba yale ambayo yalijitokeza hayajitokezi tena. Na unajua katika mchezo uliopita tulipoteza nafasi nyingi sana. Kwa hiyo mwalimu na benchi lake la ufundi wamejitahidi kuweka sawa katika mazingira hayo. Lakini kama management, unajua tulitanguliza watu tangu Jumatatu kule, akiwemo maafisa mtendaji mkuu wa Nigeria kule, wako kwenye mji wa Port Harcourt, wanafanya haya na yale kuhakikisha kwamba tukifika hatupati usumbufu wa namna yoyote. Kwa hilo limefanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa sana. Na hadi wakati Sport Extra inakwenda hewani, maana yake sisi tutakuwa tuko hewani pia kuelekea Nigeria.
Labda una nini sasa cha kuambia mashabiki wa Young Africans ambao wamebaki hapa nchini, ambao wao dua zao na sala ni kuiona Young Africans inafanya vizuri katika mchezo huo na inapata nafasi ya kusonga mbele?
Umezungumza vizuri hapo. Dua na sala zao ni kuhakikisha Yanga inasonga mbele, na tuwaambie kwamba waendeleze ya dua, waendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanya vizuri. Maandalizi kwa kweli niwaambie, kwa upande wa management na team, benchi la ufundi na wachezaji tumejiandaa vizuri sana. Tunafahamu wengi wanaweza kusema kuna figisu na nini, tunafahamu mazingira yote ambayo yanaweza yakatokea kule. Tumechukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba tuko salama. Tumechukua pia vipimo vya rapid test ambavyo vinaweza tuwezesha likitokea jambo lolote kwenye masuala ya uviko 19 tunaweza tukaapil. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hizi fitna za nje ya uwanja tunakabiliana nazo, kwa sababu tunajua katika mataifa yetu mechi za nyumbani mara nyingi zinakuwaga za fitna sana, na sisi kama Young Africans tumekuwa waungwana kwa kiasi kikubwa sana, ingawa tumekuwa wahanga kwa kiasi kikubwa pia kwenye kufanyiwa fitna za mpira kwenye nchi mbalimbali ambazo tumekuwa tukienda.
Huyo ni afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli akielezea namna walivyojipanga hapo na mchezo wa marejeano, lakini pia kile ambacho leo walichokifanya makubaliano na Wizara ya Maliasili na Utalii Tanzania kutangaza vivutio vya mlima Kilimanjaro pamoja na visiwa vya Zanzibar. Tunavyozungumza wako njiani kuelekea Nigeria. Sisi kama Sports Extra tunawatakia kila laheri waweze kupeperusha vyema bendera ya Tanzania na kupata matokeo mazuri ambayo yatawafanya waweze kusonga mbele katika michuano hiyo.
Lombano, najaribu hapa nilikuwa naangalia. Unajua wanasema historia wakati fulani nayo inakuwa na kuna wakati naongeza kitu. Kwa najaribu kuangalia hapa kama Yanga wamewahi kushinda away.
Historia.
Historia yao inasemaje kwenye ligi ya mabingwa?
Nimebaini
Kushinda away kwenye ligi ya mabingwa au
yani kumfunga mpinzani kwenye ligi ya mabingwa ugenini yani.
ugenini hiyo kushinda.
Kwa naangalia pa rekodi zao. 82 walifanya hivyo kule Msumbiji dhidi ya Pungue magoli 2-1. 92 wakafanya hivyo dhidi ya Ushelisheli, kule Ushelisheli dhidi ya St. Louis. 2002 dhidi ya Highlanders wakafanya hivyo kule Botswana. Etodio ya Komoro 2009, 2014 Komorozone ya Komoro Yanga kishinda magoli 5-2. 2016 dhidi ya Joakim ya Mauritius bao 1-0. APR 2016 2-1. Ngaya 2017 kule Komoro 5-1. 2019 juzi tu hapo dhidi ya Township Rollers goli 1-0 ya Botswana.
Ya Botswana hiyo.
Kwa hiyo lolote linaweza katokea, lakini hawana rekodi nzuri tokea wamekwenda katika maisha yao wanavyokwenda Nigeria.
Lolote linaweza likatokea.
Mechi ya mwisho wao kufika Nigeria katika ligi ya mabingwa, Yanga walipoteza. Walipoteza dhidi ya Enugu Rangers.
Ilikuwa ni
Walitoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo wanaweza kupata lolote. Enugu Rangers ni miongoni mwa klabu kubwa.
klabu kongwe.
Kwa hiyo rekodi ya ardhi ya Nigeria kwa Yanga ilitoka sare ya bila bila.
Okay.
Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Ya, kabla tujajiunga na wenzetu pale maeneo ya Tandale, timu ya soka ya Geita Gold inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imepanda msimu huu, kesho wanataraji kuadhimisha siku yao ya kutambulisha kikosi chao mbele ya mashabiki wa mkoa wa Geita. Afisa habari wa timu hiyo Samuel Dida amesema maandalizi yamekamilika kwa asilimia 90, ambapo wasanii mbalimbali watakuwepo kusherehesha, huku majira ya saa 10 kutakuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Kagera Sugar.
Kwa sababu tunarudisha fadhila kwa jamii, kiingilio itakuwa ni shilingi 5,000 kwa VIP kwenye jukwaa letu kubwa, lakini kwa mzunguko wa kawaida itakuwa ni shilingi 2,000. Maana yake ni kwamba tunataka tutoe fursa kila mtu aione timu yake ya Geita Gold, na mambo hayo yatakuwa yanafanyika kwa uwazi, kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa tunaamini tiketi zinaweza kuzipata sasa hivi ukienda pale katika ofisi zetu za club Geita Gold pale Gedeko utakutana na tiketi, lakini pia tiketi zitauzwa kesho pia mapema kabla ya watu kuingia uwanjani. Kwa hiyo mashabiki wapenzi wa club ya Geita Gold, wenye timu yao Geita Gold wenyewe wanayo nafasi kesho kuja kuitizama timu yao.
Kocha mkuu wa Geita Gold FC Etienne Ndayiragije amesema wamekuwa na pre-season nzuri huko mkoani Shinyanga na kesho anakwenda kutesti mitambo yake kwa mara nyingine, ikiwa ni siku chache ya timu hizo zikutane huko mkoani Kagera na Geita Gold FC kuondoka na ushindi wa mabao 2-1.
Naweza kuambia kama timu iko vizuri, tumepata nafasi ya kuwa na wiki mbili za pre-season Shinyanga. Vijana wote wamefika, tumetumika. Bado kwa sasa naona muunganiko hujawa kama jinsi tunataka iwe, lakini.